Shinyanga ambapo shirikisho la mpira miguu nchini TFF imeingilia kati mgogoro unaofukuta katika timu ya chama la wana Stand United ya mjini Shinyanga kwa kuhakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa TFF itatenda haki kwa kuzingatia maslahi ya timu hiyo pamoja na mashabiki wake. Hii ni taarifa yake Grayson Kakuru kutoka mkoani Shinyanga.
Kuwa chini ya mfumo wa kampuni au wanachama, mkutano ambao pia ulimkutanisha mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya shirikisho la soka nchini TFF Revocatus Kuuli katika kupata mwarobaini wa kudumu wa mgogoro huo. Lakini kwanza kabisa zikatupiwa lawama kwa TFF kuwa ndio chanzo cha figisu figisu zote ndani ya timu ya Stand United.
Sasa ni ajabu unapomsikia katibu mkuu anasema amepata barua mbili za pande tofauti. Jamani, hiki chombo ni kikubwa tunaongoza, tusipate watu wa kutubabaisha. Yeye ametuandikia barua, anatutambua Stand United ni wanachama, alafu anatuambia amepata michakato miwili ya pande mbili tofauti.
Na kuna mambo mawili yanayokera baadhi ya wanachama wa timu hiyo.
Na kwa kuwa yeye Malinzi aliaminiwa na Watanzania wapenda soka, tunaomba aisafishe TFF kwa kumwajibisha huyo Mwesigwa. Cha pili ni kwamba TFF imekuwa ni kijiwe cha baadhi ya wahuni wa Dar es Salaam ambao hawapendi kwenda kulima, wanabaki wanazunguka zunguka katika ofisi hiyo na kuweza kuwadanganya baadhi ya watu wanaotoka bara wanaitwa tokoa.
Lakini kumbe hayo yote tatizo ni udhamini mnono kwa timu ya Stand United.
Shinyanga ingekuwa maskini kabisa, inategemea tu mpunga, wala asingekuja mtu anadai kampuni yangu hii, timu yangu. Shida ni pale inapoingia Akasha, inapoingia Kabe, maana hizo ni hela.
Kutoka hapa mjini Shinyanga, mimi ni Grayson Kakuru wa TBC.